Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Okay, karibu sana kwenye channel yako pendwa, na kama usha subscribe mimi nakupa saluti na gwara la mbali kwa mbali, ila kama bado sio kesi, kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kiko chini ya video hii hapa, kisha utatano notification, na mara baada hapo itakuja kengele na unaweza mara moja. Pia kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram na Snapchat, sio kesi bana, unaweza ukanitembelea pale na ukacheck check, au sio? Natumia jina moja tu, yani slimdr_255. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Bana, kazi yangu mimi hapa ni kusogezea zile kali ambazo zina trend na komeke line kunako social media ama social networks mbalimbali. Bana, kuna issue ambayo inaendelea hivi sasa katika ukurasa wa Instagram kwenye search engine, ni kitu kimekuwa ni kikubwa sana, ni kimekuwa wide sana. Bana, nimeweza kusikia mmoja kati ya audio ambayo inasambaa ambayo inamuhusu star mkubwa ambaye anafanya kazi ama anajihusisha sana, yuko karibu sana na familia ya Diamond Platnumz, msanii ambaye anafanya vizuri sana katika anga ya Bongo Flava, namaanisha Juma Lokole. Bana, Juma Lokole amekuwa kitrend sana hivi sasa. Hii ni mara baada ya kuanza kumdisi bidada Hamisa Mobetto. Bila shaka tunafahamu kwamba huyu jamaa anafanya kazi karibu ama yuko karibu sana na familia ya Diamond Platnumz. Kama tunavyojua pale kwa Diamond Platnumz ama dukani kwa bidada Esma Platnumz wako watu wengi sana. Sasa bidada Mange Kimambi kama tunavyomjua ni mtu ambaye analipuaga na kuyaamsha kinoma noma. Bana, ameweza kuliamsha hili hapa, na hii ni mara baada ya bifu zito kuinuka kuhusishwa Hamisa Mobetto, Juma Lokole na ndani yake akiwepo bidada Esma Platnumz. Before that nikumbushe tu Mwijaku na Juma Lokole kuna siku walitaka kuzikunja kabisa, akiwemo na bidada Maimartha, na hii ni mara baada ya kumdis Hamisa Mobetto. Of course Maimartha na Juma Lokole wako upande mwingine, yani wanamdisi Hamisa Mobetto, lakini cha ajabu mtu ambaye alikuwa anamtetea bidada Hamisa Mobetto ni Mwijaku. Sasa kuna siku nishawahi kuletea hiyo issue kwamba bidada Hamisa Mobetto aliweza kuposti picha na kuambia Mwijaku, hivi ulishindwa kumpiga hata huyu jamaa na issue kama zile pale. Of course waliweza kuzikunja na issue kama zile pale, lakini wakaamuliwa ikawa imeishia hivyo hapo. Sasa katika ukurasa wa Instagram wa bidada Mange Kimambi ameweza kutoa story ambayo inamaanisha ama inasikika sauti ya Juma Lokole ambayo kiufupi naweza nikasema inahusiana na mambo ya ushoga, kwa sababu sauti ambayo inasikika kwenye hii audio ambayo bidada Mange Kimambi ameweza kuposti ni kuhusiana na Juma Lokole kusifia uume wa mwanaume mwenzake. Of course tunafahamu issue kama hiyo hapo sio poa sana, na kibongobongo sidhani kama hicho kitu kinaruhusiwa. Sasa bidada Mange Kimambi ameweza kuvumbua, ningeweza kusogeza, lakini of course tunafahamu kwamba maudhui na maadili ya kibongobongo hayaruhusu, ila ukienda katika page ya bidada Mange Kimambi unaweza kusikia mwanaume huyu hapa ambaye ni Juma Lokole anavyosifia uume wa mwanaume mwenzake ambaye anafahamika kwa jina la Hilal Nas. Huyu jamaa anaonekana sio mbongo kabisa kwa sababu anatokea ni nchi ya nje kidogo, kwa sababu Juma Lokole anasema kwamba atamtumia visa na kama zile pale waje kula bata wajienjoy na maisha, na anavyosema yeye anahisi kwamba atakuwa na mzigo mzuri. Sasa bidada Mange Kimambi ameweza kuandika kwamba mambo ya mimi kuwa Uber driver yananihusu nini bwana? Uber driver ni kazi kama kazi zingine, na kodi nalipa serikalini. Tena nikimaliza shift ya Uber naingia McDonald's na flip burgers, nikimaliza shift ya burger naingia hoteli moja hivi naosha vyombo. Nina watoto mimi, I gotta feed them. Bora ungesema nauza madawa, kumbe ninafanya kazi halali bwana. Alafu si unaona Uber driver inanunua mawigi yananesanesa tu, si bora umshauri shoga yako Esma aache kuuza vitenge, tuendeshe wote Uber ili aachane na wigi za Stilware. Of course chini ya story hii hapa nataka nifanye story iwe fupi, cha msingi ni mtu tu kuelewa. Maneno ni mengi sana bidada Mange Kimambi aliweza kupost kama hivi hapo unaweza kuona, lakini amemuhusisha pia bidada Hamisa Mobetto.
kwamba aachane, amemhusisha sore bidada Esma Platnumz aachane kuuza vitenge ili aweze kuwa na mawiving ama mawigi mazuri. Sasa hapa imeingia mpaka story ya mawigi. Pia cha kushangaza ni kwamba nimechekicheki posti za nyuma ni kwamba bidada Mange Kimambi na Esma Platnumz kumbe kuna mgogoro ambao wapo wa nywele. Kila mtu anasema wigi la huyu chafu, wigi la huyu chafu. Sasa katika ukurasa wa bidada Esma Platnumz naye nimeona jana usiku ameweza kuposti na kuoneshwa kutokupendezwa na kitendo hicho hapo, kwa sababu ukiingia kwenye bio ya bidada Mange Kimambi kaposti picha nyingi sana ambazo anamdisi bidada Esma Platnumz ama dada yake na Diamond Platnumz. Esma amesema kwamba mwanamke, jivunie nywele yako, kama unajiamini weka yako original, usijivunie mchina. Naomba nilale, nimechoka mie jamani na mambo ya Insta. Asante sana maidada, treatment yako nzuri, tupeane kiki tu kilichobaki. Hiyo ndo hashtag ambayo bidada Esma Platnumz ameweza kumalizia na kusema hivyo. Sasa unaweza ukaona pia mwenyewe kwamba ni issue ambao wanadisiana sana kuhusiana na nywele na issue kama zile pale, kwamba bidada Esma Platnumz nywele zake ni chafu na issue kama zile pale according kwa bidada Mange Kimambi. Lakini issue ama the main story kwenye hii video hii hapa ama issue hii hapa ni kusikika kwa sauti hii hapa ya Juma Lokole kusifia uume wa mwanaume mwenzake. In other way tunaweza kusema kwamba anasifia ushoga ama ujamani shoga, kwa sababu ndivyo watu wanavyosema. So mimi binafsi nasema hivyo watu wanavyosema na bidada Mange Kimambi alivyopost, kwa sababu tumesikia sauti na audio ipo kabisa inasambaa katika mitandao ama social networks mbalimbali. Unalichukuliaje hili swala? Unaonaje mwanaume kusifia uume wa mwenzake? Bana, chini ya video hii hapa kuna sehemu ya comment section, kutupisha comment yako utakuwa umetisha kinoma noma, na kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ndio kitu cha msingi zaidi na zaidi. Kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram na Snapchat, natumia jina moja tu, yani SlimJR_255. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana. Kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii hapa, utakuwa umetisha kinoma noma. Na kama kawaida mimi sina cha kusema zaidi, mimi nawapenda kinoma noma, nawapenda kinoma noma. Thanks for the love and support since day uno. Mia Mauchia, yani bye. Ciao guys.